Zile nani taasisi za nani zile jumuiya za kijamii nchi nzima ya Tanganyika hii wakatengeneza mapendekezo ya katiba kupeleka kwa governor. Lakini katika mapendekezo yote yaliyotolewa, mapendekezo ambayo yalikuwa ya maana, hasa watu wamekaa wakaleta kitu ambacho hakika kinataka mjadala, ni mapendekezo ambayo yalitengenezwa na TAA headquarters New Street, ambayo kamati iliyoandika mapendekezo ndio ile nakwambia, Political Subcommittee, TAA Political Subcommittee, ambayo mwenyekiti wake nani rais alikuwa Dr. Kyaruzi na secretary alikuwa Abdu Sykes. Sasa katika mapendekezo haya kitu ambacho kiliwakera Waingereza vitu viwili. Walisema kwanza, tunataka sisi Waafrika Tanganyika tuwe na uchaguzi wa wajumbe kuingia ndani ya Legicom, bunge lile la Kiingereza. Zamani ilikuwa Waingereza wao wanachagua mtu tu, na ndio walivyoweza kumchagua Chief David Kidama Kwaia na Chief Abdel Changali kuwa wajumbe wa Legicom. Hao wote walikuwa machifu. Jambo la pili ambalo liwakera Waingereza ni kuwa walisema kuwa tutafanya hivi kwa miaka 13. Baada ya hapo itabidi Waingereza mtukabidhi nchi yetu. Serikali ya Kiingereza sema nini? Sisi tunapa fursa ya kuendesha nchi vizuri, wanataka kutufukuza kwenye nchi. Na walikuwa wanajua nani walikuwa wanasukuma hili jambo la wao kuliingiza kuwa liwe, maanake hilo jambo kubwa na la mwisho lishia Waingereza kwenye nchi. Na hapa nitawaleta wale madaktari watano, nishakutajia madaktari watano walikuwa wanajiita Action Group. Alikuwepo Kyaruzi, alikuwepo Wilbert Monchisi, alikuwepo Luciano Tere, alikuwepo Michael Lugazia na huyu mwingine nani? Watano walikuwa, jina lake litakuja. Hawa walitoa mchango mkubwa sana wa fikra katika hii haya mapendekezo ya katiba, kiasi ambacho Waingereza wakajua kuwa hali imebadilika sasa, sio kama ile ambayo sisi tumezoea. Tufanye nini? Tuivunje nguvu TAA. Kwa hiyo Hamza Mwapachu akaondolewa Dar es Salaam, akapelekwa Nansio kisiwani. Tanzania amepeleka kama Mandela vile kwa nani Robben Island. Dr. Kyaruzi akaondolewa Dar es Salaam akapelekwa Kingolwira jela, lakini akawa vile vile anaendelea na anarudi kuja Dar es Salaam kushauriana na Abdu kuhusu mambo ya siasa, wakampeleka Nzega na madaktari wote wakachanguliwa wakapelekwa katika majimbo, ikawa hakuna nguvu hapo imepungua. Sasa Abdu ikamjia fikra, na Abdu alikuwa chupu chupu na yeye kazi yake apoteza. Wakati huo alikuwa kufanya kazi kama market master soko la Kariakoo. Fanya nini? Abdu akafunga safari mpaka kwa Mwapachu, na sio kutoka ushauri. Mwapachu akamwambia, mimi ninachotaka ni kuwa mfungue ofisi, awepo mtu pale permanent anashughulika na habari ya ofisi. Ofisi iwe inafanya kazi kama ofisi ya serikali, isiwe mnafunga mnafungua Jumamosi, hapana, iwe saa muda wote. Kwa hiyo Abdu Sykes akamleta mtu mmoja anaitwa Tobias Alexander Tobias. Kuna kitu hapa nataka nikuelezee. Unakumbuka nikwambia habari ya huyu Earl Seaton. Earl Seaton alikuwa rafiki, nilikwambia ya Chief Mareale, na ndio alimleta Tanganyika, na Chief Mareale akamjulisha kwa Abdu Sykes, na ukaoja urafiki mkubwa baina ya Abdu na Seaton. Seaton akamwambia Abdu, akamwambia sikiliza Abdu, kwa sababu alimleta kama mshauri wa ile Political Subcommittee, akamwambia nyinyi mkitaka hasa ili jambo liende vizuri na Uingereza, fungueni mazungumzo Na UNO, kwa sababu wale UNO ndio waliowaleta Waingereza hapa, na Waingereza walikuwa wanaitawala nchi hii kwa article mbili za Mandate Territories, namba 26 na namba 27. Nimezieleza kwa kirefu humu kwenye kitabu hiki, nimeeleza kwa kirefu. Hawa mkishafungwa nao mazungumzo na UN na UNO, hawa Waingereza watakuwa wamekaa pembeni wanasikiliza UNO inasema nini. Na sasa ikawa wakamleta Nyerere katika uongozi wa TAA mwaka 53 mwezi Aprili. Safari ya pili ambayo alikwenda Abdu Sykes kwa Hamza Mwapachu akiongozana na Ali Mwinyitambo kumuuliza Hamza, tupe neno la mwisho, unataka Nyerere aongoze chama? Kwa sababu yeye Abdu alikuwa amezungumza mwanzo na Chief Kidaha Mwakwaya aje kuwa kiongozi wa TAA. Chief Kidaha akaweza kuchungia, ni kisa kirefu, akaweza kuja kwa sababu Chief Kidaha alikuwa anatawala machifu karibu 50 chini yake, si ya kule Wasukuma, na alikuwa ana bendera yake. Waingereza kwa wajanja kuwagawa watu, manake kila mtu ajione kwa peke yake, na alikuwa na ikulu yake, mtu mkubwa. Na Kidaha alikuwa ameelewana sana na Waingereza. Basi ikawa sasa Nyerere amekuja 52 Dar es Salaam, na kwa kauli yake mwenyewe Nyerere anasema mimi nipeleke kwa Abdu Sykes na Joseph Kasella Bantu, na alikuwa rafiki yake Kasella Bantu, walifundisha wote ni Tabora. Afu Kasella Bantu alikuja Dar es Salaam hapa akafanya kazi Sauti ya Dar es Salaam. Basi Hamza akasema mimi na afiki huyu Nyerere mimi namjua vizuri na nadhani Abdu huyu atatufaa zaidi kwa kiongozi wa TAA 53 na 54 tunakiunda chama cha tano. Ile fikra alikuwa nayo Abdu toka Bama sasa inazaa matunda. Wakafanya uchaguzi wa mwaka 53, lakini uchaguzi ambao ulikuwa umepangwa na vitabu vingi vya historia vielezi hivi, lakini ukizungumza na wenyewe wakwambia sisi tulikuwa, maana wakati ule siasa za wakati ule Nyerere asingeweza kushindana na Abdu Sykes kwenye uchaguzi, akamshinda Abdu Sykes Dar es Salaam nyumbani kwao, chama kanisha babake, siku zote yuko kwenye kile chama, na vile vile alikuwa katika wafadhili, na wale wote walikuwa mle ndani watu wake. Wakafika mfanya uchaguzi tarehe 17 Aprili, kumbe na Toglo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akapata uongozi 54, kaundwa chama cha tano kama walivyokubaliana. Tano ikaja watu 17 ndio
Anatoglo ipi na
anatoka mjini pale, ukumbi wa Toglo, Mnazi Mmoja pale. Kuna kipindi nimefanya pale, nimeelezea historia hii, walinichukua wajamaa wa Heritage Center for African Liberation wako mjini kule, walishirikiana na Radio Tanzania na TBC, na wanasema wanatengeneza vipindi 56 vitakwenda mwaka mzima, na kipindi changu mimi nadhani kilikuwa katika vipindi vya kama namba 30. Wasema tunataka pale ambapo Nyerere alisimama na Abdu Sykes, uje pale na utuhadithie ilikuwaje. Nataka kiwa kwa television atakuwa na kitu ambacho kitawavutia. Kwa nikakieleza kisa hiki. February Nyerere atakwenda UNO kama alivyowaambia, kama Earl Seaton. Na kuna kitu interesting kidogo hapo watu wengi wakijua. Mikutano yote ile ya kunda tano, mikutano mipango ya Nyerere kwenda UNO ikifanyika nyumbani kwa Abdu Sykes, mtaa wa siku zile ilikuwa inaitwa mtaa wa Stanley, sasa hivi Stanley na Sikukuu. Sasa ikawa safari imeshawiva na pesa ilitafutwa, alitafuta pesa hizi alikuwa mtu mmoja anaitwa Idi Faizi Mafungo. Yeye alikuwa mweka hazina wa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, chama kile alichoanzisha Mzee Kleist mwaka 63. Na vile vile ilipoanza tano alikuwa vile vile Treasury, mweka hazina. Na ni katika watu 20 waliohudhuria mkutano wa kwanza wa TANU na Togo ambao hawakuzidi watu 20. Idi Faizi Mafungo alikuwepo, na alikuwa na ndugu yake na ndugu zake wawili katika chama kile. Alikuwa na mmoja, walikuwa ndugu wawili, Idi Tosiri. Idi Tosiri alikuwa ni ndugu yake, na yeye pia alikuwa kwenye huo mkutano. Na hawa ndio walimchukua Nyerere kumpeleka kwa Sheikh Mohamed Rabia Bagamoyo kuijenga TANU kule. Basi yeye ndio akawa anakusanya pesa za safari ya Mwalimu Nyerere. Na katika picha ya kumwaga Mwalimu Nyerere, nitakurushia hiyo picha, utamwona Idi Tosiri, Idi Faizi amesimama pembeni mwa Mwalimu Nyerere. Na kuna picha nyingine wakati wa kuijenga TANU, hapa yuko Sheikh Mohamed Rabia, hapa yuko Idi Faizi, hapa yuko Haruna Taratibu, hapa yuko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa Mwalimu kaenda Umoja Mataifa, anatakiwa safari apigwe vaccination, apate chanjo. Hii ananihadithia Abbas Sykes. Anaambia mimi na Bwana Abbas tukizungumza mambo mengi sana. Umri wake wote mimi na maana sasa nimepata fahamu ya kuweza kuwa kuzungumza naye. Hawa nakutajia ni rafiki za babangu mimi, nyumba zao ziko zikitazamana kutoka udogo wao. Kwa mimi ni mtoto wao. Kwa hiyo nilivyokuwa sasa nimekuwa mtu mzima, tukizungumza na wamenifundisha mengi katika historia ya TANU na historia ya Mwalimu Nyerere. Anasema Abdul akanambia, akasema basi. Basi mwalimu anakwenda Yuno.